Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Michezo Extra, na utakuwa haupitwi na habari za kimichezo ambazo zina make headline na kutrendi ndani na nje nchi ya Tanzania. Leo hii kuna suala kubwa ambalo limeweza kuwaonyesha viongozi wa Simba, lakini pia baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao waliweza kwenda kumtembelea Bernard Morrison katika kituo cha polisi ambapo alikuwa ameshikiliwa kwa kosa la kuweza kumjeruhi au kumzuru shabiki wa Yanga ambaye inasemekana shabiki huyo aliweza kumuita Morrison kwamba ni mwizi wa magari, na Morrison aliingiwa na hasira na kuamua kumzuru au kumpiga shabiki huyo. Sasa swala kubwa ambalo limeweza kutia hisia kubwa kwa mashabiki lakini pia kwa viongozi wa soka nchini Tanzania ni kuhusiana na video na picha ambazo zimekuwa zikimuonyesha Morrison akiwa yuko ndani ya kituo cha polisi. Morrison kupitia mashabiki hao ameweza kuomba msamaha na amesema kwamba swala hili halitoweza kujitokeza tena. Hivyo basi anaomba viongozi wa Simba Sport Club lakini pia mashabiki wa Yanga waweze kumuonea huruma na kuweza kumwekea dhamana ili aweze kutoka katika kituo cha polisi, na hivyo basi atajirekebisha na masuala haya hayatoweza kuendelea tena, kwa sababu ni kosa ambalo aliweza kulifanya na analijutia kutokana na kwamba zilikuwa ni hasira tu. Hilo ndio swala kubwa ambalo Morrison ameweza kulizungumza baada ya kwenda kutembelewa na baadhi ya mashabiki lakini pia wachezaji wa Young Africans akiwemo Faisal Toto lakini pia CEO Barbara Gonzalez ambao waliweza kufika kwenda kumjulia hali Bernard Morrison. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe usahau kubonyeza maneno mekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Michezo Extra. Niseme tu bye bye mpaka wakati.